Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tuko katika soko kuu la mji wa Voi tukikuletea habari kuhusu wanabiashara wa hapa mjini Voi. Karibu tuandamane hadi mwisho. Huu ni mtazamo wa juu wa soko la Voi. Taswira inasema mengi. Hakuna jiwe lililobaki juu ya lingine. Vibanda vimeanguka, paa zimevunjwa na biashara ilisimama ghafla. Si kwa sababu ya soko kukosa wateja, bali kwa sababu muda unaisha.
Naitwa Zena Shabani. Mimi ndo nilikuwa kama chairlady wa wenye vibanda. Tuko hapa sasa hivi kuendeleza ubomozi ambapo tumetoka kotini na uamuzi wa koti umetuambia kuwa hatuko hapa kihalali. Kwa hiyo tumepewa siku 3 tuweze kuondoa mali yetu yote iliyo hapa.
Baada ya kwenda mahakamani kuomba muda zaidi, wafanyabiashara wa soko la juu la Voi walipata uamuzi mgumu. Mahakama ya Voi tarehe 14 Januari mwaka 2026 iliwapa siku 3 tu kuondoa mali zao ili kupisha ujenzi wa soko la kisasa unaofanywa na serikali ya kitaifa.
Mimi kwa majina naitwa Musa. Sisi ndio watu wa kwanza hapa kuwa na vibanda hapa, na kibanda changu tangu hapo kimekuwa kikifanya shughuli zake wala bila fujo yoyote. Na sisi si watu ambao tunapenda kupigana na serikali, lakini kama sisi wakaaji na wenyeji wa hapa tunaweza kukosa vibanda ambao tulikuwa tushapewa vibanda hapa. Watu wakapewa vibanda kule juu, wapangaji ndio wameenda wakapewa vibanda kule juu, wengine hata wana vitatu vitatu. Hakuna neno, wacha waendelee kule na hivyo vibanda vitatu. Lakini hii ikishajengwa hii, basi wale waliokuwa hapo mwanzo, wale waliokuwa wamekodishwa hapa, basi hapa wasiingie kabla wenye vibanda wenyewe waliokuwa hapa wapewe vibanda vyao. Period. Mimi hata sina haja na kule juu. Mimi naongea kama Musa kijana wa Kariakoo.
Uamuzi huo uliwacha wafanyabiashara wakipambana na saa. Kila dakika ni hesabu ya hasara. Wengi wa wafanyabiashara hawa ni wamiliki wa vibanda. Wengine walikopa, wengine waliwekeza akiba ya maisha yao.
Mimi kitu nasema ile haki isimame ni kwamba wale ambao waliojenga vibanda hapa wakakodisha, wale ambao sasa waliokodishwa ndio wameenda wakapewa vibanda vitatu vitatu, mmoja akiwa wangu, mmoja akiwa mimi kibanda changu namba 17, mmoja akiwa wangu, ampewa vibanda vingapi? Ujanja wao wanafanya, anachukua vibanda vitatu alafu anaweka watu wake. Hiyo mchezo inafanya kunaleta ile kitu inaitwa animosity. Italeta uchungu katika roho zetu, which we don't want.
Sasa wanavunja walichojenga kwa mikono yao wenyewe. Baadhi yao wanalalamikia ada ya juu wanayotozwa na vibarua wanaotafuta kazi ya kuwasaidia kubomoa vibanda, wakisema hata kuondoka kunahitaji pesa zaidi.
Of course ni hasara. Kama saizi naambiwa nataka na 5,000, tena ni portion ndogo tu ya kutoa roofing na mlango. Sasa hiyo gharama ni kubwa, japokuwa hakuna pesa, lakini hatuna budi, itabidi tufate uamuzi wa koti. Hatuna budi.
Nyuso zao zinaonekana kuchoka, macho yamejaa wasiwasi, lakini hakuna muda wa kulalamika.
Hakuna mahali tunategemea. Umeona, hapa ndio tulikuwa tunategemea, na hivi sasa tutafanyaje?
Taswira za ardhini zinaonyesha baadhi ya wafanyabiashara wakipambana kupanda juu ya kuta za paa za vibanda, wakijaribu kuharakisha kubomoa kabla ya muda haujaisha.
Lakini yote tumekubali. Ukifungiwa mlango huu, mwingine unafunguliwa. Hatuwezi jua Mungu ametupangia riziki gani. Kila kitu tumeshukuru na tumekumbatia uamuzi, tunatoka kwa salama.
Ni harakati za kuokoa chochote kinachoweza kuokolewa. Wauzaji wa kabichi na mazao mengine ya bustani tayari wameshahamishwa katika eneo la muda lililotengwa na serikali ya kaunti ya Taita Taveta. Hata hivyo, wamedai eneo hilo lazima lisitiriwe vyema angalau kwa muda ili kulinda bidhaa zao na kuendelea na biashara.
Mahali hapa tuko ni mahali tu temporary, tutafanyia biashara kwa kile kipindi ambacho soko itakuwa inajengwa, ambaye ni muda wa mwaka mmoja na nusu, ambayo ndio hiyo soko mpya itakapokamilika. Na kitu ningependa kushukuru ni kwamba kaunti yetu ya Taita Taveta iliweza kutupatia nafasi kama wafanyi biashara maeneo haya ya Moi Stadium na sehemu zingine ambazo wenzetu wako, na tukaweza kuondoka mahali pale ili kupisha nafasi ya soko kujengwa.
Kwa vijana hawa, mavumbi ya soko yanamaanisha mkate wa leo, lakini wanajua ajira hii ni ya muda mfupi.
Kwa majina naitwa Crispus Chonga, ni mkazi wa hapa Voi. Hapa tuko katika shughuli, wengine wanapitia hasara, lakini kwa sisi vibarua tumefaidika kwa sababu ni kama kazi kwa jamii yetu, tunapata chakula cha siku na riziki yetu pia tunaiwahi. So tunaomba pia hata pia hapa pia pakija pakizungushwa hii site, na sisi pia vibarua tupate, vijana hapa Voi wao wako hapa ndani, majority wetu ndio tutafaidika zaidi.
Tuko tuombe sisi venye kazi imekuja mtaani, sisi ndio tuko first priority kama vijana, manake tumesomea ujuzi na bei pia, kwa tunataka pia bei ikae si kama vile ya mtaani, manake hii ndo kazi zenye zitatuinua. So mlisema tufanye skills na ndo hii tuko nazo sasa, nyinyi ndo msituangushe.
Wafanyabiashara kwa upande wao wana ombi moja tu kwa serikali ya kitaifa na ya kaunti kwamba watapewa kipaumbele cha vibanda vipya mara soko la kisasa litakapomalizika. Maendeleo ni muhimu, lakini yanapokuja kwa haraka huacha maumivu nyuma yake. Swali linalobaki ni moja. Je, maendeleo yanaweza kuja bila kuumiza wale waliojenga eneo hili kwa mikono yao? Kwa Voi, jibu lake bado linaandikwa kwenye mavumbi ya soko lililoporomoka.